Kuna watoto watatu wa mzee Yakobo walimkwaza sana, akawalaani, akamwambia Ruben, unastahili kuwa mrithi wa baraka zangu, lakini kwa sababu umefanya mambo ya kipumbavu utakuwa unstable as water na hauta excel, hautafanikiwa. Na mamlaka yoyote halali inapozungumza juu yako, maneno yake hayachukuliwi kiwepesi. Watu ambao ni mamlaka juu ya maisha yako wakizungumza, hayo maneno ni hatari sana. Ndio maana hautakiwi kukaa vibaya na wazazi wako ukawapa sababu za kuzungumza vibaya kinyume cha maisha yako. Riski ni kubwa kuliko unavyoweza kudhani. Usiwahi kuruhusu maneno ya wazee yatoke vibaya kuhusu maisha yako. Never allow that. Na mzee akikutamkia maneno mabaya, ni lazima uyachukue yale na kwenda kuyafanyia kazi serious mahali pa maombi. Lawi lilipaswa kuwa ndio kabila ambalo linatengeneza makuhani kwenye taifa la Israeli, lakini kwa miaka 200 hili kabila halikutoa makuhani kwa sababu baba alizungumza maneno kinyume na hilo kabila. Maneno hayafi, yanaweza kumfuata mtu au kundi la watu hata mamia ya miaka. Musa anawaita wana wa Israeli, na kabla hajaanza kuzungumza nao akaanza na haya haya makabila matatu ambayo Yakobo miaka mingi iliyopita aliyazungumziaga kitu. Musa baadaye anakuja anasema hivi, Ruben na aishi asife. Hiki anachokifanya hapa Musa kuwabariki hawa watu ni agizo la Mungu mbinguni. Ukitamkiwa vitu fulani mahali fulani, hata kama ni sirini, una kazi ya wewe kuanza kutamka kinyume na hayo, kutamka unavyotaka iwe. Maisha ya watu yatabaki yamefungwa mpaka watakapofungua vinywa vyao na kuanza kubariki kwamba chochote ambacho kilisemwa juu yangu, juu ya watu wangu, juu ya vitu vyangu, ninakigeuza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatangaza kichukue mwelekeo mpya. Kumbe walichosema watu sio mwisho wa nini maisha yetu yatakuwa. Tuna nguvu ya kuzungumza kinyume na hayo na ikatokea kama tunavyosema. Aliyesema haya maneno kwa kina Ruben ni baba mzazi, alafu mtu mwingine wa kando kabisa anakuja kuyatangua. Kwa nini? Ameagizwa na Bwana na anajua mamlaka alionayo. Kwa hiyo inamaanisha hata kama aliyesema maneno mabaya juu ya maisha yako ana uhalali kiasi gani, wewe unaweza kuyageuza.